Majina yangu ni Judith Halinga, ni meneja mwandamizi kitengo cha biashara. Asubuhi ya leo tumekutana kwa ajili ya uzinduzi wa akaunti yetu iitwayo Pink Mwanamke Account, na akaunti hii imekuja katika package pamoja na vitu vingine ikiwa ni Pink Loan, yani mkopo kwa ajili ya wanawake, na pia Pink Card ambayo ni Visa card kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo Pink Mwanamke Account ni akaunti mahususi kwa ajili ya wanawake wa Kitanzania ambayo imekuja kwa lengo la kumsaidia mwanamke wa Kitanzania kujiwekea akiba yake. Na akaunti hii ni ya kitofauti na ni nzuri kwa sababu haina makato ya mwisho wa mwezi, lakini pia kila pesa ambayo mwanamke ataweka kwenye hiyo akaunti itaongezeka, kwa maana ya kwamba tutatoa riba nono kwenye hiyo akaunti. Lakini kubwa kabisa, tumeingia ubia na makampuni ya bima, kwa maana ya kwamba mwanamke ambaye atafungua Pink Mwanamke Account atakuwa anaweza, tutamshika mkono wa pole endapo ataondokewa na ndugu wa karibu kama mme ama mtoto, na pia kama akitangulia mbele ya haki mwenyewe mwenye account, tutawashika mkono wa pole hao ndugu zake. Lakini Pink Loan ni mkopo kwa ajili ya mwanamke ambaye atafungua Pink Account katika benki yetu, na huo mkopo unakuja kwa masharti ambayo ni nafuu kabisa, na huu mkopo umekuja kwa lengo la kumkwamua kiuchumi mwanamke wa Kitanzania, ikiwa pia ni katika harakati za kuunga mkono jitihada za mama rais wetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa naye ana ajenda ya kumkwamua mwanamke wa Kitanzania. Lakini kuna Pink Card. Pink Card ni Visa card ambayo imekuja kumrahisishia mwanamke wa Kitanzania kuondokana na ile tabia ya kutembea na pesa nyingi anapokuwa anakwenda kufanya manunuzi, labda kwenye botiki kununua nguo, ama anakwenda kwenye malls kufanya shopping, ama anakwenda labda hotelini. Hana haja ya kutembea na hizo pesa, akiwa tu na hiyo kadi yake ataweza kufanya malipo yote. Kulingana na ukosefu wa elimu, wanawake wengi wa Kitanzania wamekuwa wakikimbilia kuchukua mikopo ambayo haina tija kwao. Sisi tukiwa kama Mwanga Hakika Bank tuna wajibu mkubwa na tunafanya hivyo kuwaelimisha wanawake wa Kitanzania, kuhakikisha kwamba wanakuja kwenye benki yetu wapate mikopo kwa ajili ya shughuli zao za kibiashara, lakini pia sio tu mkopo, ni mkopo ambao una tija, ambao utaweza kumtoa mwanamke toka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
If a woman anataka kukopa, moja kwa moja aenda akakope benki, kwa sababu mikopo inayotolewa mitaani, jamani, ile sio mikopo. Unapewa mkopo 500,000 let's say au milioni 1, unaambiwa ulipe ndani ya siku 30 kwa asilimia 20. Asilimia ambayo ukienda benki you cannot get it. Yani asilimia 20 sijui niseme ni asilimia ya mwaka mzima, sijui ya mwezi ngapi. So benki ni sehemu friendly ya mwanamke kukopa kwa ajili ya kuinua biashara, kwa sababu benki hawakufanyi wewe kukurudisha chini, wanakufanya wewe uglow. Once wewe mwanamke unapo glow na wao pia ndo wanavyo glow na benki yao inazidi kuwa kubwa. Lakini hii mikopo tunayokopa mitaani, yeye hajali wewe umekua, hajali wewe umefanya nini, anachojali yeye ni kwamba pesa yake imerudi kwake. Kwa naomba niwashauri wanawake wenzangu, wadada, wasichana, kukopa mahali sahihi pa kukopa ni benki, na angalia benki ambayo ni nzuri kama Mwanga Benki, unaweza ukaenda kukopa pale. Officers are friendly, mameneja wako friendly, waulize, watakushauri. Wakikushauri hivi, fuata ushauri, sikiliza. Unaweza usikope kwa muda ule ukakopa kwa muda ujao, ukiwa na lengo kwamba unakopa kwa malengo. Mikopo mingine inawaumiza sana wamama kwa sababu wanakopa bila malengo, yaani anakopa tu kwa sababu anatakiwa kuwa na hela kwenye wallet. Kopa kwa malengo, kopa kwenye benki sahihi na utafanikiwa, utaona maisha yanaenda vizuri tu.